Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni mara nyingine tena Bwana amenipa neema na kibali cha kusimama mbele zako ili niweze kusikika mbele ya ulimwengu. Pendwa, kabla ya kuendelea, nitaanza na mfano. Kuna mfano wa kijana mmoja ambaye kwa jina nimehifadhi jina lake. Kaka huyu alikuwa ni msomi, alibarikiwa kabisa kwa upande wa elimu, akawa msomi mzuri, akawa na ujuzi mwingi. Siku moja kampuni fulani ikaweza kumwajiri huyu kaka kulingana na elimu aliyokuwa nayo na ubora wa sifa ya kazi aliyokuwa nayo. Huyu kaka alivyoweza kuajiriwa kweli pale ofisini, alionekana ni mfanyakazi mzuri kweli. Bosi wake aliyemwajiri ndani ya kampuni akaweza kumpenda kulingana na hali ya utendaji kazi na vyeti vyake ambavyo vilikuwa vina sifa ya kimataifa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kadiri siku zilivyoendelea ndivyo jinsi yule kaka alivyoendelea kuinuka, ndivyo yule kaka alivyoendelea kujipamba kiburi, ndivyo yule kaka alivyoendelea kuiona kampuni kuwa kama yake. Alifika mahali akajisahau, akajua kwamba yeye sasa ndiye amekuwa bosi wa kampuni. Akakuwa na mazoea ndani ya kampuni, akasahau lengo na kusudi la kazi. Sifa na elimu na cheo na madaraka vikampotezea nafasi ya kujua kwamba juu yake kuna bosi mwingine aliyemwajiri ambaye pia ana cheo na ana cheti kuliko cha kwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu bosi aliyemwajiri huyu kaka aliweza kumuonya mara kadhaa kulingana na kubadilika kwake kwa utendaji kazi wa mwanzoni. Akamwambia, bwana, mwanzoni ulikuwa mfanyakazi mzuri, ulifanya kazi nzuri, ulitii, ulimaanisha, ulijali kazi yako, ulijali nafasi ya kazi yako, lakini sasa mbona mambo yamekuwa hivi, yanaenda kushoto, yanaenda kulia, walioko chini yako wanakulalamikia, mwenendo wako tena sio kama ule wa zamani. Mbona jinsi ulivyotii na kuheshimu kazi sivyo ulivyo leo? Mbona ni kama mizaa na mazoea yamekuwa kwenye kazi. Bosi akamwambia, bwana, ni vizuri sana, ewe mwajiri wangu, ninakupenda, lakini ushauri ambao ninataka kupa, ninataka kukuambia kwamba cheza na mshahara, usicheze na kazi. Ucheze na mshahara wako, lakini maanisha katika kazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu kaka alifikiri kwamba ni mchezo, akawa na kiburi cha elimu na cheo pamoja na vimakaratasi alivyokuwa navyo kulingana na sifa ya elimu yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu kaka alikosa nafasi ya kujirekebisha kabisa, akajifanya kuwa kampuni ni ya kwake, akajitawala, akafikiri kwamba kazi imekuwa ya kwake, hakuna mwingine aliyoko juu yake mwenye madaraka yoyote. Ilifika mahali bosi wa kampuni akamwita ofisini, akamwambia kwamba tangu leo nimekushauri safari kadhaa kutaka kurekebika, kazi yako imeisha. Nimeona ni afadhali mimi na wewe tuweze kuachana kwa amani na salama, nenda zako na kampuni ibaki zake. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu kaka alilia, huyu kaka alisononeka, huyu kaka aliomba msamaha, lakini yule mwenye madaraka aliyekuwa juu yake hakuweza tena kukubaliana naye. Yule kaka alipoteza kazi, pamoja alikuwa na sifa nzuri, pamoja alikuwa na elimu, pamoja watu walimheshimu na kumuona kuwa mtu wa thamani sana kulingana na vyeti vyake na elimu aliyokuwa nayo.
Lakini alipoteza kazi, na alipopoteza kazi, wale wote waliomthamini, waliompa heshima, waliokuwa karibu yake, wote wakaachana naye, akajibaki kuwa mnyonge na kuwa peke yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninataka kusema nawe nini, mpendwa msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza, kazi ya mikono ya Mungu, kondoo wa malisho ya Mungu, ewe uliyeumbwa kwa pumzi ya Mungu, ewe unayefanyika uishi leo kwa sababu yuko bosi aliyoko juu yako, aliyekubali uishi leo, aliyekubali ushinde leo, aliyekubali uione tariki ya leo, tariki 7 mwezi wa 3 2025. Mpendwa, nikukumbushe kwamba jua kwamba yuko aliyoko juu yako, jua kwamba yuko bosi anayeangalia maisha yako. Mwanadamu amefika mahali, amepewa utawala, amesoma sana, amepewa uhuru wa kila kitu. Mwanadamu amepewa uhuru wa kila kitu. Sasa mwanadamu anajiongoza, sasa mwanadamu anajiendesha, sasa mwanadamu anafanya kadiri na atakavyo, sasa mwanadamu anaishi maisha yake kadiri na atakavyo, huku akisahau kwamba yuko muumba aliyoko juu, huku akisahau kwamba yuko mtu anayeshikilia ile pumzi yake, huku akisahau kwamba uhai wake uko katika mikono ya Mungu, huku mwanadamu akisahau kwamba siku zake za kuishi duniani zimehesabiwa, huku mwanadamu akisahau kwamba yuko mtu ambaye ameweka mipaka kwa ajili ya maisha yake, huku mwanadamu akisahau kwamba miezi ya kuishi kwake imehesabiliwa na kuna mipaka ameiwekewa, hawezi kuitambuka kamwe, hawezi kuitambuka kamwe, hawezi kuitambuka kamwe. Leo Rwanda imetambuka mipaka na kuingia Kongo, lakini mpendwa, mipaka ambayo Bwana ameiweka kwa ajili yetu wanadamu, mipaka ambayo Mungu ameiweka, hakuna awezaye kuivuka, hakuna awezaye kuivuka. Mpendwa, ninataka nikukumbushe kwamba hujue kwamba siku zako zimeamriwa na Bwana, hujue kwamba miezi ya kuishi kwako imehesabiliwa na Bwana, hujue kwamba mpendwa, umri wako umeamriwa na umewekwa mipaka, umewekewa mipaka, huwezi kuvuka. Ni mpaka wa kifo, hauwezi kuvuka. Mpendwa, siku moja utatamani sasa utubu, utapata hiyo nafasi. Mpendwa, utatamani sasa urekebishe maisha yako. Bosi atasema kuwa kwamba siku zote nilizokupa tahadhari, siku zote nilizokuambia kwamba achana na njia zako, siku zote watumishi walipoweza kuja na kukukaripia na kukuambia kwa ajili ya maisha yako na kutaka uokoke na uachane na tabia zako na uachane na njia zako na uachane na matendo yako, uliwaona kuwa wafai si kitu, ukaweza kuwadadisi, ukawaongelea jinsi unavyotaka, ukafanya kadiri na unavyotaka. Mpendwa, sauti ya mtu aliye nyikani inakuja kukurudisha, inakukumbusha yuko bosi aliyoko mbinguni, yuko bosi aliyoko mbinguni. Sababu ya kuishi kwetu, sababu ya kuwepo kwetu, sababu ya kuiona leo, sababu ya umri tulio nao, sababu ya wingi wa siku tulio nao, sababu ya nguvu ambazo tuko nazo, ambazo tunafanya kila tutakavyo. Yuko Mungu mbinguni ambaye ameamuru mipaka yetu na kuna mwanadamu awezaye kuivuka. Mambo matatu hayo nimekuachia mpendwa. Jambo la kwanza, jua kwamba siku zako ziko katika hesabu ya Mungu. Jua miezi ya kuishi kwako imeamriwa na Bwana. Jua kwamba mipaka yako mpendwa imewekwa na Bwana na huwezi Mungu akubariki. Na ndiye maana tunaona watu wanakufa, ujapokuwa na mali, ujapokuwa na cheo, ujapokuwa na sifa, ujapokuwa na elimu, ujapokuwa na kazi nzuri, ujapokuwa na jina kubwa, sote tunafata kila mmoja mpaka wake ukifika, hakuna wezaye kuvuka. Mungu akubariki, hekima hii kujalie neema, ili umjue yeye aliyekuumba, umheshimu, umpende, unyenyekee, umtii, ujue kwamba kwake ulitoka na kwake utarejea. Ujue kwamba maisha yako yako katika mikono yake, anaweza kuimanipule kadiri na atakavyo. Pamoja waweza kujiona uko bingwa wa dunia, waweza kujiona kwamba uko superstar wa dunia. Pamoja unaweza ukajiona wewe ni nani katika dunia hii. Ninakuambia kuwa kwamba yuko Mungu ambaye yuko mbinguni, aliyesema kuwa kwamba yeye hatakufa, yeye hawezi kufa, yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, hakuna mwingine aliye kama yeye. Anasema katika kitabu kile cha Ufunuo, Ufunuo sura ya kwanza mstari wake wa 18, Yesu anasema ni mimi niliyekuwa nimekufa na sasa niko hai. Ufunguo wa mauti na kuzimu huko katika vitanga vya mikono yangu. Ufunguo wa kuzimu na mauti huko katika vitanga vya Yesu. Mpokee Yesu mpendwa, ili upate uzima. Mpokee Yesu mpendwa, upate maisha ya umilele. Mpokee Yesu mpendwa, ili uishi starehe ya milele uweze kuipata, ambayo ni sabato ya mwisho, ambayo watakatifu wanailindiwa, wanahifadhiwa, ambayo ni sabato ya mwisho, watakatifu watastarehe pamoja na yeye Bwana wa sabato, ambaye ni Kristu Yesu. Anatangaza yuko hapa, ambaye ni Bwana wa sabato. Haleluya, haleluya. Mpendwa, mchague Yesu leo, mkubali Yesu leo, mpe Yesu maisha yako. Yesu anakupenda, Yesu anakujali, Yesu anakutamani, Yesu ameweka uzima kwa ajili yako, Yesu amejitoa kwa ajili yako. Mungu akubariki, neema ya Kristo ikufunike. Dunia ni mapito, pamoja na yote tuliyo nayo, tutaondoka mikono mitupu, tutaenda hivi jinsi tulivyo, kama tulivyozaliwa ndivyo tutakavyorudi. Mungu akubariki, hekima ikusaidie. Shalom na asante kwa kunisikiliza.